Itamgharimu msanii afanye kazi ya ziada ili Abbah produce ile ngoma, kwa sababu 2022, 2023 mpaka hivi sasa ni ngoma chache sana ambazo nasikia Abbah ameziproduce, lakini nikisikiliza ule mziki naona tofauti kubwa sana. Kwa nini umeamua kufanya project moja moja hivi sasa?
Well, I mean, sasa hivi nimetanua wigo mpana zaidi kwenye biashara ya mziki. Sasa hivi nipo kwenye biashara ya mziki kabisa, siendi kama producer sana sana au siendi kama artist sana sana, yaani nimejaribu tu kuwa mpana kwenye biashara ya mziki. Na biashara ya mziki kama unavyojua ni pana sana, huwezi kuwa muda wote ukawa uko studio na vitu kama hivyo. Mimi ni CEO wa kampuni mbona, lakini pia niko partner na kampuni partner yangu Bad Nation. So yeah, unajua kurun hizi kampuni mbili inachukua muda mwingi sana wangu, so mara nyingi siko sana studio. Nikiwa studio basi nipo kwa sababu tu ya project kadhaa ambazo ni very selective na vitu kama hivyo, yeah.
Nikimwangalia Marioo hivi sasa, mafanikio aliyokuwa nayo, yale mafanikio ya nini, ya endorsement, mafanikio ya kifedha toka awe chini yako, mafanikio kama yamekuwa makubwa sana kwa upande wa Marioo. Uliwini wapi na uliona fursa wapi kwa Marioo? Kwa sababu ndio mtu wa kwanza ambaye sisi ulituaminisha kwamba Marioo ana kipaji, lakini this time umeamua kumshika mkono kwamba tufanye kazi hivi na hivi. Uliwini wapi kumfanyisha Marioo kuonekana kwamba ni bidhaa sasa hivi tunaweza tukaweka endorsement na akapata riski kubwa zaidi?
Well, Marioo ni full package. Ni msanii ambaye amekamilika kabisa since naanza kufanya naye kazi back in the days kabla hajaanza kuachia nyimbo zake. Kilikuwa ni kitu ambacho kinaonekana ndani yake ukimwangalia. Ilikuwa tu ni kwa sababu ya muda. Unajua kila kitu kinaenda kutokana na muda. So yeah, nadhani ni muda tu, lakini hakuna cha ziada, ni muda. Nadhani muda wake umefika na vitu kama hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe personally anaweka nguvu, jitihada, lakini pia watu ambao wako nyuma yake tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kujaribu kuweka jitihada kuona anafika sehemu na vitu kama hivyo. So yeah.
Marioo amefanya interviews, amesema kwamba hivi sasa anawekeza sana katika video zake, kwamba ameona zile video alizokuwa anazifanya nyuma na ukubwa ambao anao sasa hivi, kama hadeserve kufanya zile video za hivi za nyuma. Kwa hiyo this time anataka kuinvest katika video. Ilikuwa ni plan ya management kuinvest katika video this time?
Yes, of course, kwa sababu Marioo kila as the days goes anazidi kuwa mkubwa. Kadri ya siku inavyozidi kwenda anazidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo inafaa kufanya vitu ambavyo vinarandana kwa ukubwa wake. Maana ukiangalia kama ukisema kufanya investment, Marioo ameanza kufanya, tumeanza kuweka investment kubwa tangia kwenye Mama Amina. Kipindi ambacho ukiangalia nyuma Mama Amina na leo ni muda umepita na bado kama ninavyokuambia tutazidi kufanya endorse, I mean, kuweka investment kubwa kwenye video zake. Sasa hivi ni wakati mwafaka kabisa kwa sababu he's a big fish. You see? Ni wakati sahihi kabisa kuweka budget kubwa kwenye video kwa sababu yeye sasa hivi ni icon, unaelewa vizuri, yani ni asset ya muziki wa Tanzania na anaangaliwa ndani na nje ya nchi. So ni international artist. Tunaangalia quality na ukubwa wa video ambazo zinawekwa na wasanii wakubwa wengi ambao wanawakilisha mataifa yao kama international artists. Wanafanya hivyo. Kwa hiyo Marioo ana kila sababu ya kufanya hivyo pia. Yes.
Sio mtu wa kuzungumza wala kucomment sana sana, hata kwa utani, sio mtu wa kucomment sana kwa watu. Kuna wakati fulani sekeseke ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Diamond baada ya kufanya interviews kwamba Marioo alihitaji kusainiwa WCB, lakini yeye akabidi kuipangua. Baba Levo aliposti, ukaenda kwa comment pale, ulicomment kihekima sana na ukaacha question mark kwamba hawa wawili ikitokea wamegombana, wewe utafaidika nini na muziki wetu utakuwa umeenda wapi? Ni baadhi ya maneno ambayo nimeyanukuu hapo. Ulichukizwa na mshikaji wako alichokifanya Baba Levo wakati ule?
Mimi hii issue sipendi kuiongelea na ukunisikia nimeongelea tena baada ya pale kupita. Ilikuwa ni jambo ambalo lilikuja likaongeleka kibusara, kama ni comments ziliongeleka kibusara na likapita hivyo. Kwa nisingependa kuliongelea zaidi ya hapo. Yani
Halikuvunja ukaribu wako na Baba Levo? Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nipo karibu sana kina Jaiva pale Baita Beast studio kwako, nilikuwa namuonaga Baba Levo anakuja mara moja moja pale.
Kwa hiyo ni watu ambao mna ushikaji fulani hivi kama watu ambao mpo katika tasnia. Maybe ukaribu haujapungua kwa sababu Aba yuko serious sana, ukitaga bouncer Kidali na nini majina ya utani kina Mbosso na kutania hivyo.
Ukweli haujawahi kuvunja urafiki, ukweli haujawahi kuharibu vitu, ukweli mara zote huwaga unatengeneza vitu kuwa kwenye njia zake na kila kitu kuwa poa. So Baba Levo ni mshikaji wangu still, tunapiga story na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, sidhani kama kuna haja ya kuendelea kuliongelea hili swala. Nadhani kama nilivyokuambia tulishia hapa, sipendi kuliongelea sana hili swala, lakini hiyo ndo kauli yangu ya mwisho. Ukweli haujawahi kuharibu mambo. Ukweli sio uongo. Uongo ni kitu ambacho ukiwepo sehemu mara nyingi una sifa mbaya ya kuharibu vitu. So urafiki si nini hauwezi kuvunjwa na ukweli, bali uongo.
Clear the air. Wanasema katika album ya Marioo kitu ambacho kimefanya kwenye album ya Marioo kutokuwepo kwa Diamond, na ni mtu ambaye ashafanya naye kazi, inaaminika hivyo, si chini ya kazi moja, kwamba baada ya kutokea ile vuguvugu ikasababisha mpaka pengine ngoma ya Diamond na Marioo isiwepo katika album. Ni kweli hiki kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii ama ni strategic zenu kwamba mmesema hiki kitu kisike katika album hivi sasa?
Mimi singependa kuongea vitu hivi, ndio maana tukuviongelea. La uzuri, lakini tunapokuwa tunafika wakati mwafaka tutaviongelea. Nadhani kutofanya kazi au kutofanya kazi, kutoka au kutotoka ni plan tu za management kwenye kuelewana. Yes, lakini hakuna swala lolote negative nyuma ya hilo swala. So nadhani tuliongelea tu, tuishie tu hapo kwenye kulizungumzia hilo. Yeah. Yes.
Niambie pressure ambayo uko nayo hivi sasa kumsimamia Marioo. Anaonekana kwamba ni mwiba kwa engo za international. Tanzania kashapenya, East Africa kashapenya. Engo za international, mtu kama Davido unajua kumfollow Marioo sio kitu kidogo eh. Davido kaanza kwenda international before wasanii wetu wa Kitanzania hapa. Niambie pressure ambayo unayo kutaka ku prove Africa kwamba Marioo kweli ni bad boy.
Of course, mi pressure sina kwa sababu hichi ni kitu kile kile ambacho tumekuwa tukifanya tangia hapo tulipoanza kufanya. Nadhani tu hii ni labda ni motisha au ni kitu ambacho kinatupushi mimi na timu yangu nzima zaidi kwenye kufanya vitu vikubwa ili kwenda huko ambapo tunapatazamia kwenda, lakini si pressure kwa maana ya pressure. Yes, nadhani inatuonyesha namna gani ambavyo inabidi tufike mbali zaidi. Nadhani hapa tumeshafika pale, twende mbali zaidi ambapo tunapatazamia. Nadhani hiyo ndo main point. Yeah.
Collab ya Davido na Marioo ilikuwa mawapi?
Ya kwama Marioo ni rafiki mzuri wa Davido. So let's see. Yeah.
Zishafanyika maybe kwenye hiyo album, kwenye hiyo collaboration.
Unataka nikwambie kila kitu? Nimekwambia tu shortly. Marioo ni rafiki mzuri sana wa Davido. These two people, they are friends, you see. So acha tuende kutokana na mawimbi yanavyotupeleka. Yeah.
Sawa. Nataka nirudi Marioo ametoa album. Ni album ambayo kwangu mimi kwanza ameni surprise. Sijamwona yule Marioo akilalamika sana. Nimeona Marioo ambaye namuona international. Kesho na kesho kutwa sitostaajabu kumuona Jennifer Lopez ame play ngoma labda kama Lagalaga, of course ni favorite song yangu Lagalaga katika albamu yake. Niambie hapo hapo kwamba kuna ngoma imetoka inaitwa Soup. Kuna kina Jaiva ni family pia. Ngoma imekuwa kubwa sana. Kuna mdau ule alikuwa katika page ya Marioo. Marioo umetoa album inafanya vizuri sana, lakini why ngoma nyingine imetoka ambayo inafanya vizuri? Maybe kuna ngoma zinaweza kwenda kufunikwa katika ile album. Kama management hamkuliona hilo na hamkuona kama nyimbo huenda ikaja kuwa mwiba baadaye.
Hapana, hizo zote ni nyimbo ambazo Marioo amehusika, kwa haiathiri kitu chochote. Album imeenda kwa upande wake na of course it's a big album still. Ni album kubwa kabisa mpaka sasa hivi, hata ukiangalia kwa digital platforms na kimeza vizuri, Mungu ni mkubwa. Yes, hii mwiba unasema mwiba kwenye hii nyimbo ya Supu ya Marioo ambao ameshirikishwa na Jaiva na Chino Kid. Hapana, nadhani hii ni juhudi binafsi zinazofanywa katika kusapoti vijana wenzie kama Jaiva na kina Chino na vitu kama hivyo. So hii haitoathiri kitu chochote kwa sababu bado tuko kwenye muziki huu na aliimba ni huyo huyo, so mimi sioni athari kwa sababu still tunaendeleza kile ambacho tuko nacho. Yeah.
Bado na swali pia kwako hapa. Video zinachelewa sana.
Sidhani kama kuna video ambayo imetoka mpaka hivi sasa. Album ina miezi miwili hivi sasa. Hakuna video iliyotoka mpaka hivi sasa.
Video imetoka, of course, imetoka My Life, imetoka video.
Ni ya kwanza ilikuwa tunasema kionjo cha album.
Sio kionjo, ile ni first track ya album. Na yes, na imetoka video tayari. Lakini of course wewe ndio umesema sasa hivi Marioo amesema kwamba inabidi tushoot video kubwa, na video kubwa zinataka muda, zinataka kila kitu. Kwa nadhani ni swala la ni katika namna ya kuangalia tunafanya kitu kikubwa na kujipa muda katika kufanya hicho kitu kikubwa pia. So
Ni miezi miwili sasa saba imekatika.
Miezi miwili ni midogo sana. Miezi miwili ni midogo sana. Wapo watu wametoa album hawajatoa nyimbo miezi minne, ndio unaona nyimbo zinatoka video zake. Umeona bwana? Na hata hiyo album hiyo kwenye hiyo album tayari kuna video 4 zimetoka. Kuna Naogopa, kuna Mia More, kuna Dear Ex, kuna My Life, 4 videos ziko nje tayari.
Ila ni yale ambayo tumezisikia before.
Unaelewa vizuri. Kwa tutegemee kuona muda wowote video nyingine zinazofuata zitatoka, lakini yeah, tunajua tunachokifanya. Yes.
Sawa, nataka tumalize na hili hapa. Kama manager, nilipiga story na Marioo last time, nilimuuliza ushawahi kupitia changamoto yoyote kwa madistributor wa kazi zako kuto kukulipa mshiko wako. Akasema tayari alishapitia kwa sababu Marioo na Harmonize ni washikaji sana. Ni kweli alishapitia hizi changamoto kama manager, ninyi mliwini wapi kuhakikisha ma distributors wanalipa haki zenu, na kitu gani ambacho unaangalia kama manager pale msanii wako ambapo anaenda kudistribute ama kwenda kuwapa madistributor kazi zake ili msije mkazinguana?
Of course sisi distributors wetu ni hawako hapa Bongo, lakini nadhani kitu kikubwa cha kukiangalia au cha muhimu kabisa ni contracts. Hizi contracts ni vitu vya muhimu sana kuangalia, kwa sababu at the end of the day unaweza ukaja kulalamika kitu ambacho wewe mwenyewe umekisign kwenye contract bila kujijua na vitu kama hivyo. So nadhani sisi mkataba wetu unatu lead vizuri. Hatuna malalamiko yoyote juu ya mkataba, kwa sababu vyote ambavyo vinaendelea ni vitu ambavyo viko ndani ya mkataba na ni makubaliano yetu pande zote mbili mpaka sasa. So nadhani we good, we good. Ndio maana unaona the kid is keep on shining.
Lakini hamkulalamika nyinyi katika changamoto kupost tujue kama mmepitia changamoto ama distributor?
No, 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 no. Mimi nakwambia hivi, sisi hatujawahi kupata changamoto. Changamoto ilipatikana mwanzo. Kwa mwanzo ambapo nakwambia mwanzo ni pengine labda mwaka 2018, mwanzo kabisa, nyuma kidogo, na sio changamoto indeed. Yes, ni vile tu unajua kwenye kila kazi kuna changamoto za hapa na pale, lakini hiyo ni way back kabla hata Marioo hajawa Marioo huyo unamjua wewe. Yes, na actually sio changamoto ya distributor, ilikuwa ni changamoto ya kuna kampuni fulani ambayo tulikuwa tunafanya nayo kazi ambao wao walikuwa third part wa distributor. Kwa hiyo ndo hivyo. So ndio maana changamoto ilitokea. Lakini nao sisi hapo tunafanya kazi moja kwa moja na distributor na hakuna changamoto yoyote honestly. Yeah.
Sorry bwana, kuna swali moja nimesahau la mwisho. Darasa ametoa ngoma na kwa mafaila ambayo sisi tunao waandishi wa habari, kila mtu wa media anafahamu Darasa na Aba hawako vizuri hivi sasa. Nafikiri kama hivi hizi tetesi maybe zikawa zimekufikia, lakini kwenye ngoma zake hizi mbili sound yako ipo. Ni kweli wewe ni Darasa hamko sawa, kwa sababu unahusishwa kwamba kwa sababu Aba hafanyi tena kazi Darasa, unajua Aba ndo alikuwa anamwezea Darasa, akitoa mawe bwana ina hit kwa sababu ya Aba. Hawako sawa kama Darasa hivi alikuwa anaumiza kichwa, sasa inakuwaje na mimi na Aba tuko sawa, mawe itakuwaje kama zamani?
Ah, sio kweli, sio kweli. Unajua watu wanaweza kuongea kitu chochote ambacho wao wanaamua kuongea kwa muda huo kutokana na vile ambavyo wanaviona, lakini sio kweli. Darasa is my family na hatuwezi kugombana kwa sababu hatuna sababu ya kugombana kabisa. Yeah, kila kinachotokea ni matokeo tu. Yeah.
Ilikuwa ni misunderstanding tu ya kawaida, watu wakachukulia jambo kubwa.
Yaani kitu ambacho nakwambia mimi sijawahi kuwa hata na hiyo misunderstanding na Darasa. Sijawahi kuwa naye. Yaani sijawahi kuwa na hiyo misunderstanding na Darasa. Darasa is my family kabisa, is my brother. Tunapatana vizuri sana, tunaheshimiana vizuri. Yaani heshima zetu ziko 100%. Yaani mtu mmoja ya watu ambao basi niseme leo, moja ya watu ambao wana heshima kubwa sana ambao nishakutana nao ni Darasa. Na pia nimejifunza kwake vitu vingi sana, subira, discipline na vitu kama hivyo. He is a real G kabisa kabisa.
Na unajua mimi siwezi kumsifia mtu kama sina sababu ya kumsifia. Na hizi si sifa, hizi ni character ambazo yeye iko nazo. Kwa hiyo sina sababu ya kuongea sifa ambazo si za kwake. La vizuri. So yeah.
Mimi nakushukuru kwa muda wako. Maybe kuna album itakuja tena. Katika album ambayo ulikuwa na album, nipenda ngoma ya Darasa na yule jamaa anaitwa, jina limetoka kitu kama Chichi hivi. Ni hasa za kimtaani. Lakini pia nimependa ngoma ya Ruby na Marioo. Nimependa ngoma ya wale wa Kenya wale, nimesahau, lakini bonge moja la goma. Maybe kuna next project yote kwa kumalizia na ule msanii wako kutoka Uingereza vipi pia?
Obviously, sio umesikia nimetoa nyimbo na Marioo na ndo nyimbo kubwa inafaa vizuri, Lonely. Si ni mimi na Marioo? Yeah, it's a hit song. Yeah, East Africa na dunia kiujumla. Of course, unajua mimi nikifanya kitu mara nyingi sipendagi kufanya vitu vya kubahatisha. Napenda kufanya vitu katika hali ya ukubwa kabisa, maana naona vitu vina hit. So tutegemee, kwa sababu sisi ni wanamuziki na tupo hapa kuwashibisha nyie na mashabiki zetu muziki. So tutegemee vitu vizuri, yeah.
Nakushukuru kwa time yako.
Asante sana, nashukuru.